Harusi akitoka pili bwana harusi, nadhani tutakuwa tumeeleza. Kama kuna maswali tutakaribisha maswali.
Jamani, habari zenu, poleni na majukumu. Kwanza tuseme tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa hii nafasi, kwa sababu pia comedian kuoa kipengele,
Hususan Ringo.
Hususan Ringo, baba alivyokuwa mfupi mweusi ana kitambi chake. Wanawake tunajitoa jamani. Huyo mwanamke kwanza apelekewe maua yake, kajikaza baba.
Tena mama saa 6
Baba una gubu, tunakujua.
Kweli.
Kwa hiyo amejitahidi sana huyo mwanamke popote alipo, tunamwambia asante kwa kutustiria ndugu yetu, kwa sababu tunamjua gubu lake. Lakini pia kama makomedia tunafurahi mwenzetu kuchukua jiko. Wengine hatujui kama tutakaa tuolewe au vipi.
Ndoa unayo suni, tutapata tutakuombea. Inshallah, inshallah, inshallah.
Inshallah. Kwa hiyo sisi kama makomedian pia tunafurahi. Ni jambo la neema anapoongezeka mtu kwenye familia, tena in a good way, sio kwamba amemweka begani akakimbia naye, ni jambo zuri. Kwa hiyo tukaona tusifanye wenyewe, tuwashirikishe, kwa sababu pia tunashindwa kufikia mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo tumeamua kuiweka hivi ili tuwafikie kwa ukubwa kwa pamoja. Kwa hiyo lengo tu kama alivyosema mume wangu Zunde, ukituona tunakuja ofisini kwako, kazini kwako, mtaani tumekutana na wewe, baba tupokee. Kwa sababu kama tulivyosema ni tua. Tunataka tufanye pamoja kwa sababu tunachekeshana pamoja jamani. Kwenye ma TV tunachekeshana pamoja, tukilia tunalia pamoja. Basi na ile swala la kula ubweche tunataka tule pamoja na nyie. Tumsapoti ndugu yetu, ni legend wa muda mrefu sana, mnamjua. Mimi namwangalia Ringo tokea niko kijijini, mweusi kama kitu gani. Kwa hiyo nimepata na mimi furaha kuwa na kushiriki kwenye harusi yake. Kwa hiyo nawashukuruni sana ndugu waandishi, na popote utakaposikia habari hii, jamani, tunakuja, tunakuja either kwa kugonga au kwa kuteka au kwa kunyakua. Tunaombeni mtupokee. Labda bwana harusi angesema neno lake moja.
Habari zenu.
Navaa Zunde. Waandishi wa habari, habari za saizi. Nafikiri wote tumefika na tumesikia ambacho amekizungumza Bwana Mkono. Kwa hiyo mimi nakazia. Hii ni kamati tua ambayo tumeiunda sisi wachekeshaji, kwa sababu wote tuliko hapa ni wachekeshaji. Kwa hiyo tukasema kwa nini tusiwe na kamati yetu ya kidijitali ambapo tunafanya harusi ya Bwana Ringo, lakini kuna utamaduni wa Kitanzania, nafikiri ni hata baadhi ya nchi nyingine pia wanafanya hivyo, kwa sababu harusi ni watu ndio harusi ifanyike. Kwa hiyo tuna kamati tua kwa ajili ya kusambaza kadi kwa wale watu ambao tumewaandaa, lakini pia kwa watu wa karibu wa Ringo ambao tunawafahamu, na ndio maana tumeweka kamati hii kwa ajili ya kumfikia kila mmoja wapo. Na kwa nini tumeita waandishi wa habari? Kwa sababu Ringo ni mtu wa jamii. Ringo anaonekana na watu tofauti tofauti ambao wako ndani ya nchi, wengine wako nje ya nchi, lakini pia wanatamani kuona harusi ya Ringo au kuona jambo la Ringo linafanyika. Kwa wanaweza wakafanyaje? Ndio maana tumeweka pia kamati tua, lakini pia tumeweka kamati dijitali kwa ajili ya kuliweka wazi ili swala kila mtu limfikie huko alipo. Kama anatamani kwa kitu chochote, anaweza akasema bwana, kwa nini mimi nisiwepo katika hilo swala? Kwa hiyo kuna namna ambayo tutaitangaza, tutakuwa pamoja nao, lakini kamati tua kama alivyosema ndugu yangu Mkono Mkonole, msemaji wa
Mimi niseme kitu kimoja kwa sio mzungumzaji sana leo, na mnaniona ni jinsi gani sura yangu ilivyokuwa ina nuru, nimejawa na furaha. Lakini pia ni washukuru sana ndugu zangu wanahabari kwa kuweza kujitokeza kwa wingi. Siku zote wanamuziki wanasemaga rafiki so, yani muda sio rafiki wa binadamu. Imefikia wakati sasa hivi Ringo naye anatakiwa aoe sasa, maana kila siku kukaa hivi hivi kiukweli kabisa ile heshima fulani inakuwa inapungua. Kwa hiyo nimejiridhisha mwenyewe sasa hivi, nimeona umri umefika na nimempata mwenzangu ambaye nimejiridhisha naye na kila sababu ya kutangaza ndoa. Na pia niwashukuru wenzangu kwa umoja huu. Kiukweli nimefurahi, sina cha kuongea sana leo. Nimefurahi sana kuona umoja huu wa wenzangu wananishika mkono. Ndugu zangu nawapenda sana. Sana sana.
Usilie, usilie, usilie. Sasa hivi haki nakujua kwa kulia.
Sawa.
Usilie.
Kwa hiyo mimi ndugu zangu niseme tu sina mengi ya kuzungumza, niishie hapa. Mungu awabariki. Mungu awabariki sana. Kiukweli nasikia uchungu sana sana sana.
Kweli, yaani nikiona umoja wa wenzangu huu umekuja kiukweli.
Ah, silili.
Nipitie huko eh?
Oh, ulikaa. Ulikaa pale.
Nilikuwa nikae nyuma, maana nikaa hapa.
Lengo suti yako ya kuagiza kushona.
Kutoka hapa.
Nitashonea.
Pia umehitaji kuwepo na sisi, wewe pia ni mtu muhimu sana kwetu. Sisi kama kamati tua tunasema karibu sana.
Sasa rasmi ninamkaribisha mwenyekiti wangu Bwana TinWhite aka Zunde haje kuongea mawili matatu. Nadhani mwali nimemuona Bwana Ringo aka Sabufa, na mimi msemaji wenu Mkono aka Kinunu ninanyanyuka, ninamkaribisha mwenyekiti wangu. Karibu sana mwenyekiti, kwa heshima zote. Weba.
Jamani, hii chini. Hapa tusipokaa
Sio fresh hapa, maiki sisi hapa jamani.
Kama Ringo kafika.
Fresh bwana Ringo kafika. Anakaa Steve Nyerere kwa meza kama hii.
Ringo, chukua mto. Sababu kamera haitapigi Napiga.
Tuunge meza mbili.
Basi wekeni hii dogo.
Ah, huyu achukue mto, yani bambanishi mito.
Waandishi, hii inatosha.
Haina haja, hii inatosha.
Hii kubwa.
Sema haina haja. Ndio twende hivi sisi fanyaje?
Ndugu yangu vipi? Atusalimiane kifamilia.
Ndugu kitambaa vipi? Hamna sana.
Yaani kifamilia.